Nafikiri tumekuwa na wakati mzuri sana kwenye mechi mbili zilizopita kwa sababu kwanza tuliingia tukiwa na morali ambayo ni ya kawaida, ni ya katikati ya kuziendea hizi mechi, ukizingatia kwamba tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo kabla ya safari kucheza away, na it seems kwamba Dabo baada ya kusafiri na sisi kwa siku kadhaa kabla ya kuchukua rasmi majukumu ya head coach wa Azam Football Club alifanya homework yake vizuri ya kujua ni kwa namna gani anapata mwarobaini wa kile ambacho kilikuwa kinaisumbua timu kwenye kupata matokeo hususan away. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tunajivunia kuona timu yetu inacheza vizuri. Wapo ambao walikuwa wanatubeza kwamba pengine baada ya kupoteza zile mechi mbili hizi ambazo tunaenda kucheza tena ugenini itakuwa ni shida, lakini Mungu si Athumani wala Bakari Mbegu. Tumepata magoli 6 ya kufunga sisi na ni goli moja pekee ambalo tumeruhusu kwenye wavu wetu. Inawezekana goli moja ambalo tumeruhusu leo kwenye mchezo huu wa pili likawa limemuumiza zaidi kocha kuliko namna ambavyo matokeo ya kushinda mechi zote mbili zimemfurahisha.
Unafikiri utaenjoy zaidi Fei asipoendelea kuitwa timu ya taifa ili muendelee kumuenjoy club level?
Sisi akiitwa itakuwa kheri kwa sababu atakuwa anaipambania bendera ya taifa letu, lakini pia hata asipoitwa ni sawa kwa sababu tutakao kuwa tumebaki huku tutakuwa tunaendelea kuenjoy na kufaidi kipaji chake. Kwa hiyo kwangu mimi ni win-win situation, lakini I don't see no reason kwa Faisal kuwa kwenye national team. Mwisho wa siku ni maamuzi ya mwalimu na benchi lake, kwa hiyo it's all well.
Kwa kumalizia, performance ya mechi mbili wewe mwenyewe umeiona, umefurahishwa nayo. Hata mechi ya Yanga mlipoteza, lakini mcheza vizuri. Mechi ya Namungo nafikiri ndio ilikuwa na maswali mengi. Shughuli hii tutegemee kuiona na mechi zinazofuata?
Of course unaanguka ili unyanyuke uendelee ulikoishia ukiwa na akili mpya. Ndicho ambacho tumedhamiria kukifanya kama team. Ingekuwa ni wengine wangekuwa demoralized kwa aina ya matokeo ambayo wameyapata kwenye mechi zilizopita. Mechi hii ambayo tumecheza, maanake wachezaji wetu wamekuwa na mwamko, wamekuwa ni wasikivu wa kujua mwalimu anataka kitu gani, na wao kama wachezaji wanawajibika kiasi gani kwa mashabiki na wapenda soka kwa nchi nzima. So it's a very good thing kwa timu yetu. Nadhani watakaokutana na mwarobaini unayoenda kukorogwa baada ya hapa, wakinywa hawaponi, wanakufa.